Dr. John Pombe Magufuli amewaambia mabalozi wanaoziwasilisha nchi zao hapa nchini kuwa uchaguzi wa mwaka huu utakuwa amani, huru na haki. Rais ametoa tamko hilo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati akiongea na mabalozi hao.
Kama nilivyoeleza awali, mwaka huu mwezi Oktoba nchi yetu itafanya uchaguzi mkuu. Zoezi la uchaguzi ni muhimu kwa nchi yoyote inayofuata misingi ya kidemokrasia kama yetu. Hivyo basi, serikali imejipanga kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 utafanyika katika mazingira ya amani, uhuru na haki. Na kama ilivyo kawaida yetu, wakati ukifika tutazikaribisha nchi na taasisi mbalimbali kuja kuangalia uchaguzi wetu.
Kuhusu hali ya uchumi, Rais Magufuli amesema.
Tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, uchumi wetu unakuwa kwa 7%. Tumeweza pia kudhibiti mfumuko wa bei, ambapo katika kipindi cha miaka 4 iliyopita mfumuko wa bei kwa wastani kwa mwaka umekuwa chini ya 5%. Mwaka jana 2019 mfumuko wa bei ulikuwa 3.5%. Akiba ya fedha za kigeni nayo imeimarika kutoka dola za Marekani bilioni 4.123 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 5.579, kiasi ambacho kinatosheleza kuagiza bidhaa na huduma kwa kipindi kisichopungua miezi 6.3. Mafanikio mengine ya kiuchumi yamepatikana katika ukusanyaji wa mapato, hususan mapato ya kodi ambayo yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 1.5 hivi sasa.